Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom shalom, watu wa Mungu, na wasalimia wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Alhamdulillah, namshukuru Mungu wanangu, tumeamka salama, rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad, pia bila kusahau mkombozi Masihi Bwana, mkombozi wa maisha yetu. Mjadala umetoka kwenye siasa umehamia kwenye imani sasa. Na hapa ndipo Nabii Eliya alipokuwa anapopasubiri. Sasa hivi sasa hatuendi tena kwa Tundu Lissu kumsikiliza kuhusu bandari, hatuingii tena kumsikiliza sijui advocate, sijui Chadema, sijui CCM, sijui wanauchumi fulani. Sasa imeingia kwenye imani. Huu ndio unabii, kwamba katika unabii ambao nataka niwakumbushe wanangu ni kwamba uko unabii duniani kutatokea vita baina ya Waislamu na Wayahudi kugombea msikiti wa Aksa, kuigombea Jerusalem. Hiyo vita itaenea duniani kote. Mahala ambapo kuna Myahudi atatandikwa na Muislamu, au mahala ambapo kuna Muislamu atatandikwa na Myahudi. Kuna prophecy namba 2, ni vita vya Waislamu na Wakristo kugombea Hagia Sophia. Baada ya Orthodox Christian kuitandika Marekani, Russia, wakati wa New World Order, watakapokuwa wanaelekea kwenda kuichukua Orthodox Hagia Sophia pale, kuna mgogoro utakaoibuka baina ya Waislamu na Wakristo. Sasa kwa sababu wote watakuwa na ajenda moja ya kupigana na kupambana na mfumo wa mpinga Kristo, pale ndipo kuna umuhimu wa wao kuungana. Hayo yatatokea duniani huko. Lakini sehemu ambayo katika dunia hii vuguvugu la kuunganisha Waislamu na Wakristo litatokea ni Tanzania, kwa sababu niko alipo Nabii Eliya na Nabii Ilyas. Sasa hapawezi kutokea mahala popote kuungana mpaka patokee tatizo kama vile tatizo la Hagia Sophia. Kwa hiyo Tanzania, ili mchakato na huduma ya Nabii Eliya Ilyas ianze, lazima Waislamu na Wakristo waanze kuvutana. Na Waislamu na Wakristo Tanzania, ambako ndio huduma itakapoanzia na ndio sehemu takatifu iliyochaguliwa na Mungu kwa ajili ya watu wema. Kama kusikotokea jambo litakalosababisha Waislamu na Wakristo kuvutana ili wasuluhishwe, unabii hautotimia. Ndio maana ya nini? Ya bandari. Kwa hivyo ishu ya bandari ni ishu ya kinabii, ni ishu ambayo lazima iibue Uislamu na Ukristo ili Nabii Eliya aanze kazi. So whether watu watake wasitake, wanasiasa watake wasitake, yani lazima huu mgogoro wa bandari uibue mgogoro wa Waislamu na Wakristo. Lazima. Sasa Mkatoliki huyu teki huyu, yeye anapewa maagizo kutoka Roman kule Rumi. Yani hawa teki hawa sio wenyewe, wameenda Israel kule, wamepewa maelekezo. Roman Catholic wenyewe wanaamini katika vita vya mpinga Kristo, mpinga Kristo ni Muislamu. Wapentekoste na baadhi ya Wakristo wasiokuwa na ujuzi wa kutosha wanaamini kwamba ile serikali ya mpinga Kristo itakuwa ni serikali ya Kiislamu, ndio watakaowachinja watu. Sasa kwa hawa teki kuambia bandari inamilikiwa na Waarabu Waislamu, wanaona sasa ule mfumo wa mpinga Kristo utakao kuja kuwachinja Wakristo, na wao wana madhambi mengi hawategemei kunyakuliwa, ndio umefika. Kwa hivyo Wakristo wale wanaojua unabii, hasa hawa Roman Catholic, na niuze wa Roman Catholic, sio hawa Roman Catholic wa chini, wale wa juu, wale wenyewe, wale wanaotoa matamko, wale yani wale hawawezi kukaa kimya hata siku moja. Na ndio maana mmoja kule kasema Kasema potelea mbali, tunavaga nguo nyekundu, ikibidi damu tutamwaga damu. Wanajua wasipomzuia Muislamu, wasipomzuia Mwarabu, mfumo wa mpinga Kristo utasababisha Waislamu kuua Wakristo. Na Muislamu yuko katika harakati ya kueneza dini yake pia. Anafikiria Uislamu uwe na nguvu kama ulivyo Ukristo duniani. Sasa mmewakataza OIC wasijiunge OIC, mmekataza nini? Misaada mingi kutoka nchi za Kiarabu kuja katika mataifa maskini inazuiwa. Leo hii wameona hawatakubali. Yani ukiona mahala popote ambapo kuna mchungaji au shehe anatoa ushauri katika masuala ya kitaifa, ujue aongelei kitaifa, anaongelea kiimani. Yani hayuko kwenye Utanzania wenu, yuko kwenye kiimani. Yani ukiona viongozi wa dini wameingia pale, hamna utaifa, hamna Utanzania, hamna Utanganyika, hamna Uzanzibari. Pale wanazungumza kwa maslahi ya imani zao. So nothing will change katika hii issue ya bandari. Lazima unabii utimie ulioko katika vitabu vya dini, kitabu cha Isaya, Ashuru sura ile ya 19, Ashuru, Israel pamoja na Misri wataungana, baraka itatokea duniani. Waislamu wanaelewa vizuri tu. Sura ya 5 aya 82, yani itatokea Waislamu na Wakristo wataungana. Mtume amezungumza katika Sunani Daudi, salihuna Rum, yani Waislamu na Wakristo wataungana. Ndio maana nawaambia kwamba wakati sasa wa huduma ya Nabii Eliya kuliokoa taifa la Tanzania lisiingie katika machafuko ya dini ndio sasa. Sasa kaudio mtumieni Mama Samia asipate tabu, aanze kumsikiliza Nabii Eliya na aamshe huduma ya kuzungumza mahusiano. Tuanze kuzungumza ukweli. Watu wasijivalie, watu wasianze kuzungumza bandari eti Tanganyika, wanazungumza mpinga Kristo. Wakatoliki wanajua kwamba Waislamu wakiingia pale watawachinja. Ukimsogeza Muislamu, ukimsogeza Mwarabu, unakaribisha panga litatuua, watajiripua hawa. Wamekataa mambo mengi toka huko mahakama ya kazi, wamekataa vitu vingi Wakatoliki wakati wameshika nchi hii. Sasa hizi nchi toka kipindi cha Magufuli na sasa hizi tena Wakatoliki tena sio magodi father hapa Tanzania, watu wameshawapiga chini. Kwa hiyo lazima watoe matamko makali ikiwezekana kuwafanya watu waingie barabarani kama ilivyokuwa Rwanda na Kongo. Tuwawahi mapema hawa, tuambie ukweli kwamba Ukatoliki tunaujua mwanzo wake na unapoelekea tunaujua. Sasa tuwaachie Ukatoliki wale walioko Vatican na huko wa Ulaya waliouleta kumwaga damu za watu duniani. Ni Roman Empire ambayo imemwaga damu vita vya kwanza, vita vya pili, ambayo inasumbua duniani ni ile ile Rumi. Sasa hawa maaskofu na Waislamu wakae chini, tuwaache hizi dini, tuziache huko, tutafute amani ya taifa letu. Kama zinaweza kutuunganisha sawa, kama hazikutuunganisha tuachane nazo. Mungu awabariki sana. Amen.